Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hii ni video Mwijaku akiwa hapa yuko Yiwu China yuko Yiwu China ambako ameposti hii video, nadhani tuiangalie hapo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hadha dunya. Ya Allahu ya Karim ya Dhul Jalal wal Ikram, tawakkaltu ala Allah ala kulli hali. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sina cha kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla. Alhamdulillah.
Alafu akaja akaandika kwamba nimeambiwa amani imetawala na upendo umerudi safi. Nimeambiwa amani imetawala na upendo umerudi safi. Alhamdulillah, hawa ndio Watanzania sasa, sema hala. Huyu akaja akasema wewe mbwa kasoro mkia rudi. Huyu anasema kwamba Watanzania wanataka kwenda kukusalimia nyumbani kwako, ambako Mwijaku akaja akamjibu kwamba hata wewe wakili msomi unaridhia haya mambo, taaluma yako iko wapi mkubwa? Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba haya mambo hayapendezi, ndio maana nimecheka hapo mwishoni. Huyu akaja akasema Mwijaku, wewe endelea kukejeli Watanzania, watu wamezika hadi tumechoka. Nyie, anasema nyie bado mnashadadia mambo. Mwingine anasema mzee, mbona hurudi Tanzania, watu wanakusubiria, ni muda sasa hatujakuona. Mwijaku akamwambia toka lini tukaonana, naijua hiyo fara wewe. Mwingine akasema kwamba kelele zote umeachwa nje. Anasema tarehe 9 tutakuja kukusalimia. Yeye anasema kwani mzee wangu lile gorofa lako kali umelijenga mtaa gani? Na kidumu changu hapa nataka kuja kutalii hapo tarehe 9. Mwingine anasema rudi nyumbani Mwijaku. Anasema kwamba nikutoe tu hofu kuwa uchaguzi ulikuwa ni wa amani sana na uliisha salama, rudi nyumbani sasa. Mwingine anasema kwamba rudi tusherehekee uhuru tarehe 9 Disemba. Yeye anasema mwenzako yuko bungeni, wewe unazurura tu huko.